Hadi mwisho wa dahari umesema huniachi. Umeahidi wewe Yesu huniachi. Hadi mwisho wa dahari umesema huniachi. Umeahidi wewe Bwana huniachi. Hadi mwisho wa dahari Yesu umesema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, nami ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, nami ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, nami ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Umeahidi wewe Yesu hutuachi. Hadi mwisho wa dahari umesema hutuachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, nasi tunaiweka imani yetu kwako Bwana. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote, nami ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Hakika ni Mungu mwenye ahadi zilizo za kweli. Agano lako ni la milele, rehema zako ni za milele, uaminifu wako ni wa milele, uweza wako ni wa milele. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, umejaa wewe utukufu na nguvu, usiyeshindwa kamwe, na usiacha watu wako wakashindwa wakutumikia wewe. E Bwana, wewe unakuwa upande wao, wewe umeahidi kuwa pamoja nao. Asante kwamba ahadi zako ni ndio, muaminifu na mtakatifu, utupendaye upeu, Baba wa milele. Ninaomba damu ya Yesu inene mema, ninaomba ututakase nafsi, mwili na roho na akili na fahamu saa tunaposikia neno lako. Naomba utakaso wa fikra, fahamu zetu, e Baba, kwa jina lako Yesu Kristo ninaomba tukatakaswe, tukaoshwe kabisa, tukalindwe, tukaponywe kabisa, tukaoshwe kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Neema yako naomba ikawe na sisi, ikawe nasi, na uweza wako na nguvu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba tena rehema zako juu ya msikilizaji, mtazamaji, apate kutakasika, kutakaswa kwa damu yako, nafsi, mwili na roho, nyumba ile yote, mahali pale walipokaa, baba, mama, watoto na wazazi wao, damu yako iwatakase, damu yako inene mema. Lakini yule aliye hospitalini, yule aliye katika madhaifu, yule aliye katika nguvu za yule mwovu akionewa, naomba nguvu zako zimwokoe, zimponye. Damu ya Yesu ikanene mema, magonjwa yakaondoke, vifungo na uharibifu viondolewe sasa, awe huru kwa jina lako, pate kuponywa sasa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa fadhili zako na rehema, Mungu mkuu sana na mtakatifu na Baba wa milele. Kwa jina la Yesu uwe huru kabisa na mwenye afya njema na mwenye nguvu za Mungu sahi unaposikiliza, na Bwana aendelee kufanya uponyaji kwako, uponyaji wa fikra, uponyaji wa fahamu, uponyaji ndani ya moyo wako, uponyaji wa mwili wako, uponyaji na kujazwa nguvu zake rohoni mwako uongezeke tena na tena na tena katika jina la Yesu, kwa ajili ya utumishi mwema, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. Karibu tena katika utumishi huu ambako unapokea neno lake litakaloendelea kukujaza uwezo na nguvu. Kumbuka neno la Mungu ni silaha, ni moto, ni nyundo, ni upanga kwa ajili ya ufalme wa giza. Basi lipokee katika jina la Yesu. Karibu sana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amina. Neema ya Mungu wetu ni kuu sana na uweza wake ni mkuu. Basi tuendelee kuona juu ya utumishi mbele za Bwana katika mwaka huu tena. Tunamshukuru Mungu kwa neema ya kutufunulia Na tuko mwanzoni kabisa huu na tunajifunza habari za utumishi, kumtumikia Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, na kwamba fikra zako, fikra zilizo na utumishi ndani yake. Tunajifunza hiyo utumishi wa fikra, utumishi wa fikra, kumtumikia Mungu ndani ya fikra, ndani ya mawazo, fahamu zetu zimtumikie Bwana Yesu. Utumishi au fikra zilizojaa utumishi, fikra zilizojaa utumishi, mawazo ya mtu yaliyojaa utumishi. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe hivyo, tuishi hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kumbuka ujumbe huu, Yohana sura ile ya 6 mstari wa 37. Kumbuka hiki anachokisema Yesu kwa wote wanaomfuata, wanaomtumikia. Yohana sura ya 6 mstari ule wa 37, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Wote anipao Baba wanakuja kwangu, wala hatamtupa yeyote ambaye amekwenda kwake. Ukimtumikia Bwana Yesu huwezi kutupwa nje, huwezi kusahauliwa, huwezi kuachwa. Utaheshimika duniani na mbinguni. Heshima yako itakuwa kubwa, maisha yako yatakuwa na utajiri mkubwa, yatakuwa na utukufu wa Bwana, yatakuwa salama zaidi kuliko salama nyingine yoyote. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Hii ni ahadi ya Yesu Kristo. Hili ni agano anatuwekea, na ahadi kubwa hii kwamba yeyote anayeamua kumfuata, kujitwika msalaba na kumfuata na kumtumikia, hawezi kumwacha, hawezi kumsahau, hutasauliwa. Kwa hiyo iko faida kubwa na baraka kubwa kwa yeyote anayekusudia kuingia katika utumishi, kumtumikia Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo iko baraka tena uzima tena ushindi ulio mkubwa sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Tuendelee kuona juu ya kuzijenga fikra zetu kwenye msingi wa neno, kwenye utumishi wa kumtumikia Bwana Yesu Kristo. Kuzijenga fikra zetu, fikra zako zijengwe katika kumtumikia Mungu. Fikra zetu zijengwe kwenye msingi wa utumishi, kumtumikia Kristo Bwana, na mawazo yetu. Sawa, tusome neno la Mungu tena katika Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 28. Hebu tulione jambo kubwa kabisa hapa. Warumi 1:28. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Na kama vile walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Kichwa cha somo, tunaendelea juu ya utumishi mbele za Bwana, kuzijenga fikra zetu katika kumtumikia Bwana, kuzijenga fahamu zetu zimjue Mungu, zikae kwa Mungu peke yake. Haleluya! Neno la Mungu linasema hivi: kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha. Watu waliokataa kuwa na Mungu ndani ya fahamu zao, Mungu aliwaacha. Aliwaacha sasa wawe Mungu wao ni akili zao, au nguvu au tegemeo lao ni akili zao wenyewe ambazo haziwezi kuwasaidia, na anasema kwamba wakafanya yasiyofaa. Hapo anaeleza mambo machafu yaliyotendeka, mambo maovu yaliyotendeka, habari za ushoga, ulawiti, usagaji ukawa umetokea. Kwa nini? Ni watu waliokataa kuwa na utumishi wa Mungu fikirani mwao. Na jana tuliendelea kujifunza kwamba usipokuwa makini na usipowekeza kwa Yesu Kristo, fahamu fikra zako, moyo wako, utanaswa, utatekwa, utaibiwa na utamtumikia shetani. Hawa walipokataa kuwa na Mungu Katika fahamu zao. Maanake walipoacha kuzitumikisha fahamu zao kwa Mungu, Mungu aliwaacha. Walipokataa kuzitumikisha au kujitumikisha kwa ufahamu waliokuwa nao juu ya Mungu, ufahamu waliokuwa nao juu ya Mungu, walipoacha kuufanyia kazi au kuendelea kumtumikia, kilichoendelea, Mungu aliwaacha, na aliwaacha sasa wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyo wapasa. Wanasema wakawa wamejawa na udhalimu, wamejawa na uovu, mambo yasiyofaa, kwa sababu walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Ukikataa kuwa na Mungu katika fahamu zako, ukikataa kuwa na Mungu, maana yake Mungu atakuacha. Muingize Yesu kwenye fahamu zako, kwenye fikira zako. Muingize Yesu kwenye fahamu zako, muingize Yesu aingie. Ingia, kaa kwa Yesu, ingiza fahamu zako, muingize Yesu, ingiza neno lake ndani ya fahamu zako, ili umjue zaidi, zaidi na zaidi zaidi. Uendelee kumjua Yesu, endelea kumfahamu Yesu, endelea kumtafuta zaidi, atawale zaidi fahamu zako, fikira zako, akae ndani yako siku zote, wakati wote. Muingize Yesu, muingize Yesu. Na kama walivyokataa ujumbe wa Bwana wa watu hawa katika Warumi, katika Rumi, wanaambiwa au wanaelekezwa au wanaonyeshwa na Mungu. Hapa anatufundisha kwa upana mno kile walichofanya, vile walivyoenda na kile kilichotokea. Wakatoka na Mungu akawacha. Mungu hawezi kumbembeleza mtu. Mungu ameachilia uhuru. Mungu ametupa uhuru, vile mtu atataka kuishi, vile mtu atataka kufanya, ila lazima ujue kuna matokeo yatakayotokea ambayo yaweza kuwa ni maumivu na aibu ya milele na mateso, ama yakawa ni raha na furaha na ushindi na heshima ya milele. Bwana Yesu na asifiwe mno mno mno. Fahamu zetu zinatakiwa kumfahamu Yesu na kumtumikia huyo Yesu. Fahamu zetu ndani yetu zinatakiwa kumfahamu Yesu zaidi sana na kumtumikia, sio kumfahamu na kubakia kwenye ufahamu, ila kumfahamu na kuchukua hatua ya kumfuata na kumtumikia, ili tuzidi kumfahamu, kwa sababu aliyefahamu amesimama, ametulia. Maana yake hakuna atakachoendelea kupokea, hakuna atakachoendelea kujifunza. Kwa hiyo tunatakiwa, kwa sababu tumemfahamu, basi tuendelee sasa kumfuata na kumtumikia ili tuzidi kufahamu. Sisi ni wanafunzi kwake, tuendelee kufundishwa, kufundishwa, kuelekezwa, kuonyeshwa, kuambiwa, tuendelee kupata maarifa ya kimbingu ya kiroho kila wakati, kila siku na kila wakati na kila siku na kila wakati na kila siku, tuyapate hayo maarifa ya kimbingu, pate ujuzi utokao juu. Hivyo hawa walipokataa kuwa na Mungu. Kwa hiyo ukikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zako, kinachoendelea ni kwamba Mungu anakuacha, Mungu anaondoka, kwa sababu umekataa kumweka kwenye fahamu zako, kuweka neno lake, kuweka amri zake, sheria yake, kuweka au kujazwa na Roho wake, naye anaondoka. Kwa hiyo fahamu zetu zinatakiwa kumfahamu sana Yesu na kumtumikia. Efeso 4, Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 13. Efeso 4:13. Efeso 4:13. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani. Narudia tena, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata Kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Tumfahamu Yesu na fahamu zetu zijengwe katika neno lake, tuendelee kumfahamu siku hadi siku, na hivyo kwamba anasema na sisi tutakapo hata tuweze kufikia umoja wa imani na kuendelea kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kufika kwenye cheo cha juu tena zaidi, mahali pa juu. Na kaza mwendo nifike. Sijioni kwamba nimefika, bado ninakaza mwendo nipate kufika, bado nina juhudi za kuendelea kumfuata Kristo. Oh, katika yote yale au kwa viwango vya kiroho vyovyote vile, hatuwezi kusema tumekwisha jitosheleza au hatuhitaji tena kumtafuta Mungu. Bado ndipo tunahitaji kumtafuta zaidi, kwa sababu tunapomjua zaidi ndipo na mapambano yanapozidi zaidi, ndipo na vita vinapoendelea kuongezeka kutoka kwa yule mpingamizi, mpinga Kristo. Kwa hiyo inatupasa kuendelea kukaa kwake na kumfahamu zaidi na kumtumikia zaidi na kumjua zaidi na kumwomba zaidi na kunyenyekea zaidi kwake, kwa sababu fahamu zetu ziendelee kujengwa na kukuzwa na neno lake na utumishi wake, ziendelee kutanuka, kupanuka, kuongezeka siku hadi siku, tuweze kumjua, tuweze kumfahamu zaidi Mungu mtakatifu, Mwokozi Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo inatupasa kumfahamu sana na kuendelea sana katika yeye Kristo Bwana, ili siku zote tuendelee kujengwa. Jambo lingine, mtu anaweza kumtumikia Mungu kwa midomo, ila moyo wake unatumika kwa ila ufahamu wake unatumika kwa mwingine. Narudia tena pointi hiyo. Mtu anaweza kumtumikia Mungu kwa midomo, ila moyo wake unatumika kwa mwingine. Yaani mtu anaweza kumtumikia Mungu kwa midomo, ndani ya kinywa chake, Bwana asifiwe, haleluya, Yesu ananipenda. Anaweza akatamka kwa maneno, kwa kinywa, lakini moyo wake uko mbali kabisa na Mungu, haupo pamoja na Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza akawa katika mazingira ya namna hiyo. Mtu anaweza kumtumikia Mungu kwa mdomo yake, ila moyo wake unatumika kwa mwingine, ama kwa miungu, ama kwa wanadamu, ama kwenye mali, ama kwenye fedha, ama kwenye utajiri, ama kwa shetani. Kwa hiyo mtu anaweza akawa mdomoni mwake, kinywani mwake, anamtaja Yesu, anamtaja Mungu, anamtaja na Roho Mtakatifu, anataja na ukuu wa Mungu, lakini moyo wake hajauweka hapo. Ukienda moyoni unakutana na mwingine kabisa na kitu kingine kabisa, na wako wengi wa namna hiyo, lakini Biblia inatuelekeza cha kufanya na kwamba Mungu atawale. Akitawala moyoni, basi lazima hata kinywa kitatamka kile kinachotoka moyoni. Tutayaishi maisha yaliyojaa utukufu. Mtu anaweza kumtumikia Mungu kwa midomo. Kwa hiyo hapo usije ukawa na utumishi wa mdomoni, usije ukawa na utumishi wa mdomoni, usije ukawa ni mtu wa kudumu kwa njia tu ya maneno, ila onyesha na kwa matendo. Haleluya! Onyesha kwa matendo kwamba kweli unamtumikia Yesu, kwamba kweli wewe unamwamini, umemfahamu, umemjua, uko kwake, unafanya kazi yake. Onyesha na ijulikane na idhihirike wazi wazi kwamba kweli uko kwa Kristo Bwana, unatumika kwake, nyumbani mwa Bwana, unaishi kwake maisha yako yote. Jambo lingine la kujifunza hapa, mtu anaweza kuwa ibadani kwa mwili, ila roho yake ipo mbali na Mungu. Mtu anaweza akawa yuko kanisani kwenye ibada, anaonekana yuko ibadani, lakini yupo mwili, ila roho yake anaonekana kwamba yuko pale, mwili wake yuko pale, ila roho yake iko mbali kabisa. Tusome na maandiko, iko mbali kabisa. Mathayo 15, Mathayo sura ile ya 15, Mathayo 15 mstari ule wa 8 anasema, Watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Ukienda mstari wa 9 anasema, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Watu hao uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mioyo iko mbali, ila midomo iko karibu. Mwili uko karibu, lakini rohoni hakuna. Mungu hayupo, Yesu hayupo, neno halipo, roho hayupo, yuko mwingine. Hivyo wako watu wa namna hii. Mtu anaweza akawa kwenye ibada, lakini ndani yake hakuna. Kifika saa ya kuabudu, saa ya kusifu, unaweza ukapata kuona mambo mengi. Lakini pia kifika mahali kwenye neno na kwamba amelisikia neno, amelielewa, amelichukua na anaenda kufanya sawa na lile neno. Ukifika hapo ndipo unajua majibu unayapata. Kwa hiyo fahamu zetu zijengwe, zikae ndani ya neno, kae ndani ya Kristo. Zikikaa, maana yake na mambo yetu yote, hatuna nguvu itakayotuondoa. Hakuna kitu kitakachotuvuta nje ya hapo. Tutaendelea kuwa ndani ya Kristo siku zote, majira yote. Tutamfahamu, tutamtumikia kwa ufahamu wetu. Tutamtumikia Bwana kwa ufahamu, tutamtumikia Bwana katika fikra, tutamtumikia. Yaani fikra zetu tayari zinakamatwa kwenye utumishi. Ni hivi, fikra zetu zikawe na kufikiri fikiri saa zote juu ya utumishi mbele za Bwana. Fahamu zetu wakati wote zikawe za kufahamu, zimemfahamu, zinamfahamu, zinafahamu ufahamu wa kimbingu wa kimungu. Zinafahamu neno, zinafahamu habari za Yesu, zinafahamu, yani ni mambo ya Mungu, ni ufahamu wa kimbingu umejaa. Kwa hiyo hata tukapofika tunaitumia akili, kwa sababu tunatakiwa tutumie akili. Pale tukapokuwa tunatumia akili, bado tunaitumia akili ambayo imejaa nguvu za Mungu, neno la Mungu, kwa sababu fahamu zimejaa. Lakini ikiwa fahamu zetu zimejazwa na mambo ya dunia, hata akili zetu zitafanya yasiyo, kama alivyosema kwenye Warumi 1:28 kwamba wakafanya yasiyofaa, wakazitegemea akili zao zisizofaa, wakafanya yasiyofaa, mambo ya ajabu, ya aibu, ya ovyo. Kama ambavyo saa hivi katika dunia hii watu wengi fahamu zao zimetekwa nyara, zimekamatwa, zinatumika tofauti sana, wanatumikia vitu vingine sana. Watu wamekamatwa fahamu zao na fikra zao, wengine wamenaswa kwenye fedha, kwenye mali, na sababu wengine wako tayari kuchinja wenzao, wako tayari kuiba, wako tayari kusema uongo, wako tayari hata kufanya wizi au kusema uongo mahali pa kanisa, mahali patakatifu. Wako tayari. Ni kwa sababu fahamu zao zimejengwa kwenye kujitafutia, kujilisha, kujitajirisha tu. Utajiri mzuri huletwa na Mungu mwenyewe. Kwanza tuwekeze kwake, kumtumikia kwa mioyo yetu yote, fikra zetu zote na kwa nguvu zetu zote, tumtumikie yeye Bwana Jehova. Jambo lingine, mtu aliyemkosa Mungu kwenye fahamu zake, Mungu umwacha mtu huyo. Hiyo naikumbusha tena ile Warumi 1:28. Mtu aliyemkosa Mungu kwenye fahamu zake, Mungu hujitenga na mtu wa namna hiyo. Chunguza, Mungu yuko ndani ya fahamu zako. Fahamu zako zimewekwa au ziko na neno la Mungu, zinalindwa na Mungu, zimejazwa na Mungu, zimejazwa na neno la Kristo. Fahamu zako ni muhimu sana kuchunguza hilo. Tafiti, jichunguze, jikague. Fahamu zako zimetawaliwa na fahamu gani, na uwezo gani, na vitu gani, na roho gani? Lazima ulijue hilo, ni muhimu. Jina la Bwana liendelee kutukuzwa sana na lisifiwe milele hilo jina, limetukuka hilo jina. Luka sura ya kwanza mstari wa 51. Luka 1:51. Luka sura ya kwanza mstari wa 51. Neno takatifu lasema, amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi Katika mawazo ya mioyo yao. Walio na kiburi wametawanywa, na amefanya Bwana kwa uweza wake wa mkono wake, amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Waliojaa kiburi, waliojaa kiburi ndani ya mioyo yao, waliojaa mawazo mabaya, Bwana mkono wake wenye nguvu, Biblia inasema kwamba anafanyaje? Amewatawanya, utawanywa, uvurugwa vurugwa, watavurugikiwa, wametawanywa, hawana ushirika, hawana umoja. Mawazo ya namna ya mtu huyu manake yanatawanyika. Mtu ambaye alijaa kiburi, mtu ambaye hana unyenyekevu ndani yake, mtu ambaye fahamu zake, moyo wake hauko katika utumishi wa Bwana, utawanyika, usambaratika, huharibiwa. Kwa hiyo hakikisha fahamu zako, fikra zako zimejengwa kwenye neno la Bwana, ili Bwana akukusanye. Na Yesu anasema asiyekusanya pamoja na yeye atatapanya, atatawanya. Kwa hiyo hakikisha maisha yako, ufahamu wako, fikira zako zimejengwa kwenye neno la Kristo, zinamtumikia Bwana Yesu, zimejazwa na neno la Kristo wakati wowote. Na tuangalie pia Timotheo wa pili sura ya pili. Timotheo wa pili, jina la Yesu litukuzwe sana, mpendwa mtu wa Mungu. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 26. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 26. Neno takatifu lasema, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Narudia tena mstari huo. Wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Sasa hii mistari mingine inayoendelea hapo ya nyuma yake hapo naweza ukaipitia kwa sababu ya muda, inaendelea tu hapo. Maana yake kuna mambo ambayo yaliendelea, yalikuwa yanaendelea. Na Biblia hapo inaeleza kwamba kuna watu ambao wanaweza wakafanya vibaya kwa kiburi, kama alivyosema kwenye Luka, yasiyofaa, yasiyopasa, na wakawa kumbe wametekwa na Ibilisi. Anasema wapate tena fahamu zao, wapate tena fahamu zao. Anaposema wapate tena, maana yake walikuwa nazo alafu zimeondoka. Kumbuka kule kwenye Warumi anasema walipomjua Mungu, walipomkataa. Maana yake walimjua alafu wakaja wakamkataa. Hawakumuingiza kwenye fahamu zao, Mungu akawaacha. Hapa anasema wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi. Kwa hiyo kumbe kuna watu wametegwa na wametegeka, wamekamatwa. Fahamu Ibilisi, imesema Ibilisi anazifuatilia fikra, fahamu, fikra, fahamu. Kama alivyoingia kwenye bustani ya Eden, akateka nyara fahamu, akateka nyara fikra, zikamtii yeye, zikamtumikia yeye. Pale walitekwa wakamtumikia Ibilisi. Kwa sababu kufanya alichosema shetani maana yake ni kumtumikia yeye. Kufanya anachosema Bwana Yesu maana yake unamtumikia Bwana Yesu. Wewe ni mfuasi wake, ni mwanafunzi wake, ni mtumishi wake. Kwa hiyo hapa anasema kuna mtego wa Ibilisi. Kuna mtego ambao Ibilisi anatega. Na watu wengi wameingia kwenye mtego. Wamenasa kwenye mtego. Ibilisi amerusha ndoano zake mbalimbali ili kukamata fahamu na fikra, na anakamata kwa vitu vidogo vidogo ambavyo watu wanaweza wakavidharau tu wakaviona vya kawaida, lakini wamenaswa tayari. Kwa sababu lazima kila unachokifanya uhakikishe umekitoa kwenye neno la Mungu. Hicho kitu unachofanya, hicho kitu unachosema, hicho kitu unachoamua, maisha yetu tunayoyaishi lazima tuhakikishe yana neno la Mungu, ni neno la Mungu, yana kibali au yametawaliwa na neno hayo maisha, katika mambo yote katika maisha yetu. Kwa Kwa hiyo wako ambao wameingia kwenye mtego wa shetani. Sasa ambao anasema wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake, yaani wanafanya mapenzi ya Ibilisi. Sasa hapa tena anasema kwamba ili sasa warudishie fahamu zao, pia wamtumikie sa Kristo. Kwa kuna watu ambao waliharibiwa fikra, fahamu, wanaweza wakarudi wakamtumikia tena Mungu. Rehema ya Bwana ni kubwa, rehema za Mungu ni nyingi, na fadhili za Bwana ni kubwa. Anaweza tena kuokoa watu wake, anaweza tena kuwarudisha watu wake, anaweza tena kuhurumia watu wake ambao walipotea, walidanganywa, wakadanganyika. Yeye anaweza kuwarudisha. Ama ni wewe unanisikiliza, Mungu anaweza tena kukurudisha. Yeye ana neema na rehema, amejaa fadhili nyingi na uweza. Anaweza tena kurudisha, anaweza tena kurejeza, anaweza tena kufanya, anaweza tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo cha msingi, mwamini Yesu, tegemee Yesu, kimbilie Yesu, nyenyekea kwake, na kwamba fahamu zako zilipotea au ziliingia katika mawazo au katika matendo au katika utumishi mwingine. Sasa ni wakati wa kumwambia Bwana, narejea tena, narudi tena, fahamu zangu zirudi kwako, fikira zangu zirudi kwako, o matendo yote na mambo yote narudi kwako, nikutumikie wewe Bwana, na sitaki mwingine, simtazami mwingine ila wewe peke yako Bwana, narejea kwako, naye atakurejea. Tukimrudia ataturudia. Anasema tukimrudia ataturudia, tukimwacha atatuacha. Hakikisha kwamba unamrudia Bwana, hakikisha kwamba unarejea tena kwa Bwana, isiwe kama hawa ambao fahamu zao walimwacha na wakaondolewa, au Mungu akawaacha. Angalia usiachwe, angalia usitengwe na Mungu. Hakikisha fikra zako hazijatengwa na Mungu, zinatumika kwa Mungu. Fahamu zako zinatumika kwa Yesu Kristo, zinamjua, zinamtumikia yeye, unamfuata yeye siku zote, katika yote, katika vyote. Haleluya, haleluya, haleluya! Libarikiwe, litukuzwe jina lake. Hakikisha unamrudia, fahamu zako, akili, fikra, moyo wako uendelee kumtumikia Bwana Yesu. Hauna mwingine wa kumtumikia, hakuna kingine chenye baraka, chenye uzuri na cha kufaa kama kwa Yesu Kristo peke yake. Kwake ndiko tunaweza kufanikiwa. Haleluya. Zekaria sura ya 7 mstari wa 12. Zekaria 7:12. Zekaria 7:12. Naam, walifanya mioyo yao kuwa kama jiwe, kama jiwe gumu, wasije wakasikia sheria na maneno ya Bwana wa majeshi aliyoyapeleka kwa roho yake kwa mkono wa manabii, kwa mkono wa manabii wa kwanza. Kwa sababu hiyo ghadhabu kuu ikatoka kwa Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo ghadhabu kuu ikatoka kwa Bwana wa majeshi. Anasema naam, walifanya mioyo yao kuwa kama jiwe gumu, ili wasisikie neno la Bwana, ili wasisikie maagizo ya Bwana. Na Bwana akakasirika. Bwana alikasirika. Mungu anakasirishwa na watu wanaokataa neno lake, wanaomkataa katika fahamu zao. Mungu anataka fahamu zetu zitumikishwe na yeye, fahamu zetu zitumikishwe na neno lake, fahamu zetu zitumike ndani ya ufalme wake, ziwaze ufalme wake, ziwaze mapenzi yake, tuwaze ukuu wake. Mawazo yetu, fikira zetu zijazwe na kumtafakari na kumjua Kristo Bwana, o wakati wote, majira yote, katika hali zote. Na hapa anasema alikasirishwa, wa Mungu anakasirika na watu ambao wameacha kuwa na Mungu katika fahamu zao, au wameacha kuliingiza neno lake kwenye fahamu zao. Narudia tena, anasema naam, walifanya mioyo yao kuwa kama jiwe gumu, wasije wakasikia sheria na maneno ya Bwana wa majeshi aliyeyapeleka kwa roho Kwa mkono wa manabii wa kwanza. Alafu anasema kwa sababu hiyo ghadhabu kuu ikatoka kwa Bwana wa majeshi. Ghadhabu kuu ikatoka kwa Bwana wa majeshi. Ikimbie ghadhabu ya Bwana, jiepushe nayo tangu sasa. Chenga, jiimarishe, wekeza kwa Bwana fikra zako, fahamu zako, mawazo ya kitumishi, fikira za kitumishi ndani yako. Watu wakikuona waseme mawazo yake ya kimungumungu, ya kitumishi tumishi, ya kilokole lokole, fikira zake za kiyesu Yesu, fahamu zake ni za kiyesu Yesu, zina uungu ndani yake, zina uungu, zimejaa nguvu, zimejaa neno. Yaani mawazo unayoyatoa ni mawazo ambayo yanaendana na Biblia, yanaendana na kimbingu, yamejaa hekima ya Bwana, yamejaa makusudi ya Bwana. Hayajajaa makusudi ya dunia, hayajajaa vitu vya dunia, bali yana maarifa ya kimbingu. Jazwa. Maana yake endelea siku hadi siku, karibie Bwana naye atakukaribia, pinge shetani atakimbia. Tafakari kwa upya, omba Bwana akujaze na hizo fahamu kwa upya katika kuendelea kumtumikia, katika kuendelea kumfuata. Usifanye moyo wako kuwa mgumu, bali moyo wako ulikubali neno la Kristo, ujazwe na hilo neno, uishi na kutembea katika hilo neno siku zote za maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, amina. Sema pamoja nami, asante e Mungu Baba, katika Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, ninaomba ingia ndani yangu tena kwa upya, bariki tena. Ninaomba niongezee kitu kipya, Roho Mtakatifu. Naomba nijaze na uwezo utokao juu tena. Bwana Yesu, ninaomba uwezo wako ndani ya fikira zangu. Roho wako anijaze na fahamu tele. Neno lako linijaze tena Bwana, mawazo yangu, fikira zangu, ninaomba zitawaliwe na neno lako siku zote na wakati wote. Ninakushukuru kwa neno lako. Ninaomba uponyaji wa fahamu na fikira zangu. Yesu wa Nazareti uliye hai, Baba na Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu. Endelea kuomba sasa, endelea kuomba. Shukuru Mungu, mwite, mwambie Bwana Yesu, tawala fahamu zangu, mwambie tawala fikira zangu, mwambie nawekeza kwako, naachilia kwako. Wewe ndiye uliyenipa, sio mali yangu mimi. Wewe sio mali yako, wewe ni mali ya Bwana Yesu. Baba asante, Baba asante, Jehova asante, Mwokozi asante, asante kwa neema yako. Ninaomba tena saa hii tena uruhusu neema hiyo na huo uweza, fahamu zetu zijazwe, zijazwe na neno, zijazwe na uweza wako, hata katika kazi za mikono utakazofanya tuzifanye tukiwa tuna nguvu ya neno lako. Fahamu, fikra, akili zimejazwa na neno lako. Ninaomba achilia na hiyo nguvu ya uweza utokao juu, ili endelee kututawala watoto wako, watumishi wako, wateule uliowateua mwenyewe, waendelee kutafakari hekaluni mwako. Tuendelee kuwa na fikra pana na ufahamu mpana juu ya neno la Mungu. Ufahamu wetu na fikra zetu ziendelee kuwa watumishi wa Bwana Yesu, zikutumikie wewe katika kufahamu mambo yote, tukufahamu wewe namba moja. Wewe ni wa juu kuliko vyote, ni mfalme. Katika fikra zetu tufikiri juu ya ukuu wako, juu ya uzuri wako, juu ya upendo wako, namna ulivyojitoa hata kwa msalaba pale, ili sisi tupate ukombozi. Ninaomba Baba, fikra na fahamu za watu wako zile kufahamu. Ninaomba mateka yatokayo katika mbingu kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kwa jina lake Yesu, wale vijana wote, vijana wote ndani ya kanisa wakatekwe fahamu zao, vijana wengine wote pia ndani ya Tanzania ambao hawajakujua, hawajakufahamu, wakakufahamu. Nami sasa nateka nyara kwa jina la Yesu fikra na fahamu zipate kukujua wewe mtakatifu na muumba Bwana, zipate sasa kutumika kwako. Ninaomba uweza wa kimbingu sasa Tekwe nyara fahamu na fikra zao, zikafunikwe nguvuni damuni mwa Yesu, wakatumikie shauri lako peke yako wewe Bwana. Asante Yesu pia kwamba wote akupao Baba watakuja kwako, wala yeyote ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Yohana sura ya 6 mstari wa 37. Nami naomba tena, endelea Bwana kuwajaza na neema yako Baba, uwasaidie, utusaidie, uwavute vijana, uwavute na wazee pia nafsi zao, fikira zao, wakujue wewe Mungu wa pekee na wa rehema, waendelee kutumika kwako, kukaa kwako siku kwa siku. Katika jina la Yesu ninakatiza na kupangwa mipango mibaya ya giza, ninavuruga kabisa agenda mbaya zilizoachiliwa zenye makusudi mabaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Mfalme mkuu, asante Baba, naomba saa hii fahamu na fikra za mtu huyu zikajengwe kwenye msingi wa neno, zikarudishwe tena. Waliopotea kifikra, kifahamu, walioenda nje ya mapenzi yako, naomba saa hii warudishwe kwa jina la Yesu, warudishwe, zirudishwe zile fikra, zirudishwe zile fahamu kukaa nyumbani mwa Bwana, zirudishwe zile fahamu kukaa katika hema yako takatifu, kukaa katika neno lako takatifu. Fahamu zetu, fikra za watoto wetu, fahamu za watoto wetu, oh, ndugu zetu, jamaa zetu, wakajengwe kwenye neno tena, warudi kwenye neno, wakae katika ufalme wako. Tuvute Bwana, wavute Bwana, wavute Bwana, wavute kwako, wavute kwako, wavute kwako, kwa utukufu wa jina lako Baba. Turehemu, tusaidie, tuponye, ponya, okoa. Gusa tena Bwana, gusa fikra zile na fahamu zile ambazo adui ameingiza vya kwake kwa siri siri, na vipiga ving'oke ndani yake, vimwachie kwa jina la Yesu. Toka mbegu mbaya, wasi, kila mawazo mabaya yaliyoingia na kila mpango mbaya uliofanyika wa giza, ninaupiga uharibike, usiweze popote sasa. Kwa vijana wa Kitanzania, wa Kiafrika, kwa vijana watoto wako ndani ya kanisa, ndani ya taifa hili, Bwana, ninaomba uponyaji tena na tena, uponyaji na nguvu zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina lako Yesu. Baweza na nguvu zako ende nasi tena, utujaze, utujaze, tukajazwe nawe, tukawezeshwe nawe kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Bwana aendelee kukuponya. Unasikia kuendelea kububujika kwa maombi, endelea, usinyamaze. Endelea, endelea, endelea tu, endelea. Mengine ambayo nitayasema hapo utayasikia baadaye, utayachunguza baadaye kwenye simu yako, kwenye YouTube channel hii, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kumiminwa baraka za Bwana na nguvu zake. Endelea kumiminwa nguvu zake na utukufu wa Bwana ukufunike, na endelea kumtumikia Bwana Yesu. Endelea kusimama kwake. Endelea kuziruhusu fikra na fahamu zako kumtumikia Bwana Yesu kwa namna mbalimbali inavyofaa, kwa mali zako, kwa fedha zako. Na hapo ndipo naendelea kukukaribisha pia. Ninayo ile huduma ya kwenda vijiji kwa vijiji. Mwaka huu mzima tutakuwa na ratiba hiyo sawasawa na maongozi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo karibu sana katika kushiriki huduma hiyo. Huduma hiyo inahitaji fedha nyingi, inahitaji maombi sana, inahitaji sana ushirika wako. Wewe unanisikiliza, wewe unanitazama, inahitaji ushirika wako. Karibu sana, kama ambavyo hata walifanya kipindi cha mitume, walifanya machangizo, wakapata fedha, vyakula na vingine, wakaenda kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Hata sasa bado ni jambo lile lile, injili ya Yesu iende mbele kwa sadaka yako, kwa gari yako, kwa mali zako. Karibu, karibu tushirikiane. Huo ni utumishi. Jenga fikra zako vizuri, usianze kufikiria tu kwamba unapoteza. Haupotezi. Ukitoa sadaka yako kwa moyo kweli kwamba Bwana Yesu anaileta hii sadaka, haitapotea, itafanya kazi kwa utukufu wa Mungu Baba. Nakupa namba ambazo utazitumia, lakini ambapo nikukumbushe kwanza, usisahau kusubscribe, kushare na kulike hapo kwenye simu yako. Hapo kuna mahali pa kubofya, kugusa hapo chini, angalia tu utakuwa nakuonyesha kwenye kengele pale, pengine amekuandika kabisa kusubscribe, kushare na kulike. Bonyeza hapo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Barikiwa sana, na namba ya simu ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel 0787 62 75 91. Namba ya Voda ni 0762 282 439. Hiyo ni Vodacom. Nairudia tena 0762 282 439. Bwana Mwenyezi akubariki. Kuangazia nuru za uso wake. Pia nikukaribishe Ijumaa, kila Ijumaa saa 11 na nusu tunakuwa na ibada ya maombi na maombezi. Ni Mbweni Maputo, karibu na kwa Alima Mdee. Sema kwa Alima Mdee le mbunge, hapo tuko jirani kabisa kwenye shule ya Bright Brain. Karibu hapo, tuendelee kumwabudu Bwana na kumsifu yeye aliyetuumba. Tumtumikie Bwana kwa moyo wa furaha na upendo. Pewa tele, barikiwa katika jina la Yesu. Wezeshwa kwa uweza wake, nenda kwa amani na furaha. Tumikie Bwana Yesu kwa akili zako, kwa fikira zako, kwa moyo wako, kwa kila kitu chako, katika jina la Yesu Kristo. Amina, amina, amina.